Hehe! Halo! Mambo ya kusubiri mwanaume msomi ishapitwa na wakati bibi, eh?
Shoga, hilo nalo neno. Mabodaboda na makuli ndo habari ya mjini.
Habari ndio hiyo. Hivi binti mrembo kama yule, eh? Anakaa eti anasubiri mwanaume msomi, oh? Na msubiri bwana wangu yuko chuo. Hampi hata matumizi, hampi hata pesa. Angalia alivyofubaa kama sufuria ilokosa mwoshaji. Wewe. Pole yake.
Keleleni. Kweli alikuja kwenu kuomba msaada? Hamna dogo. Binti yetu bado bikra yule, msimharibie.
Binti bikra! We naye ameshakuwa shoga yako yule. Usikute mambo tunaongea hapa unaenda kumwambia unatugeuka.
Hapana, hata kama sio shoga yangu lakini mmezidi.
Wewe kijiwe kitakushinda shoga yangu. Upo. Tutakutoa hapa kwenye kijiwe akikufai.
Bwana msomi wewe kuweza mpaka amalize shule apate ajira wewe kuweza.
Ndio hapo sasa. Wewe mbona unadanga kwa madereva pikipiki?
Unadanga, mbona kampeni yetu moja? Kuta kwenye vijio vya bodaboda kati tunakusanya ushuru.
Shoga yangu, huyu kakosa la kuongea.
Kichwa kimejaa mavumbi.
Na wewe binti Bikra, tukuulize na wewe mwenyewe binti Bikra.
Hata kama
Kwa sasa mwanangu, watu tumeuza viwanja vya ulisi kununua hizi pikipiki.
Mwanangu, ongeni fresh jamani. Mbona hivi tena?
Unafeli ndugu wangu, unafeli. Hao sio maisha. Acha hizo. Wiki nzima hii.
Bora hujapeleka Ongelea mambo hayo.
hapa. Gaspo uko vizuri Ushuwe.
Na kuona mtoto Leila unapita. Chombo bado kipya kabisa hiki.
Umeshawahi.
Eh? Oh, umeona mtoto yule?
Mtoto wa KEVI yule.
Ah, kwa sababu yule. Leila.
Rafiki yangu.
Lembo Leila. Naona kino kinazidi kutanuka hicho.
Nini wewe? Una bahati umebeba mzee Uranga. La sivyo ningekupa jibu hilo ambalo usingesahau katika maisha yako yote. Shikamoo mzee Uranga.
Kwa nini unanikomaza hivyo? Na kwa nini unanidhalalisha?
Jamani. Wewe mzee, hujaacha tu mambo yako kujifanya wewe ni mtoto. Umeshaenda huo.
Hata hujaenda. Kwanza mimi bado mwanafunzi, niko form 2.
Jamani.
Baadaye nitapitia nyumbani kukusalimia.
Sawa. Deka, karibu.
Haya poa.
Shikamoo mama.
Marhaba, hujambo?
Ah, sijambo.
Karibu.
Asante.
Ui, karibu kae hapo kwenye kinu.
Asante.
Haya.
Hata hivyo nilikuwa na mpango kwenda gengeni. Ngoja niwaache kidogo.
Haya mama.
Haya.
Sijui nani? Tena ni ipi jamani?
Huenda ana salio na ana shida muhimu, mpigie.
Yaani mimi mwenyewe kuniuliza mara mwisho kuweka vocha lini? Hata siku. Sina hata salio.
Tena una bahati kweli. Nina vocha hapa nilinunua. Nitaka nijiunge. Kifurushi kesho.
Yaani hata sitaki. Tena sitaki kabisa. Yaani mtu pekee kumuomba kitu chochote ni wewe Bakari. Lakini kwa maneno uliyoandika kule kwenye bodaboda yako, sitaki hata pipi kutoka kwako.
Haya ni maneno tu, hayana ukweli wote ule. Kwanza leo nimeamka vizuri. Hem, chukua 5,000.
Bakari huyu huyu ama naota? Jifungie. Hii ndo anasema unalala maskini unaamka tajiri.
Endelea kuota afu ukimaliza uniambie.
Sasa mbona unaondoka? Je, nikishamaliza kuota hii ndoto yangu nitakujulisha vipi? Naomba namba yako basi.
Basi nitakupigia.
Kwa hiyo namba yangu unayo na kunipigia utaki? Sasa ya nini kukaa na namba ambayo huna kazi nayo? Ungeifuta basi.
Hiyo hapa inaishia 98.
Sina hela bwana.
Wewe nakujua, wewe mnafiki.
Sina. Wewe jana nimekupa hela yangu hapa hadi leo hujanirudishia unajua nani.
Wewe ni azima 2000 kwani sitajiri.
Wewe sikupe 2000, ushanikumbuka naomba hela yako.
Achana na mimi basi.
Na tena wewe.
Gaspar. Gaspar, Kabakari kwa.
Ah, tusalimiane kwanza.
Achana mambo ya salamu, wewe niambie Kabakari yuko wapi?
Tena uchulo bwana, jua kali wewe.
We! We! Hey! Nimekuuliza wewe. Nimekuuliza wewe.
Ah, msigombane hapa. Dada. Beka ipo kwao nimemuona.
Sasa ingesema hivyo anapojibu jeuri.
Ah, msamehe.
Nyoo! Tizame kwanza.
Wewe mwanangu mwili hauna, unataka ugomvi.
Hiyo.
Ah.
Wewe nini bwana, mimi napata habari zako kibao kuhusu na wewe na ule demu.
Wewe unamtaka yule dada?
Najua kila kitu kuhusu wewe.
Unajua nini?
Umependeza.
Wow, asante. Tukae kiti. Yaani nilikuwa nimekumisi, nilikuwa natamani yani nije unione jinsi nilivyopendeza, nguo ulizoniletea. Yaani nimependeza
Ni kweli, yaani nimependeza kweli.
kweli.
Na sio nguo tu, yaani tu mwenyewe umependeza na nywele zako nzuri. Umependeza kweli.
Asante.
Na hii ndo nitaivaa hii hadi sikukuu.
Usiniambie.
Ndio, na hii ndo nitaivaa hadi sikukuu yani. Nimependeza nzuri.
Umependeza kweli. Hata mimi naona, yaani umependeza. Yaani kifupi umependeza.
Sawa. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Kuna unaje kama tukitoka hapa tukatafuta sehemu nyingine tukakaa tofauti na hapa? Yaani sehemu ambayo imetulia, hamna watu hamna nini.
Unaogopa kwa sababu ni mchumba wa mtu sio?
No, simaanishi hivyo. Yaani ni kwamba hapa huoni kama kuna watu wanapita pita.
Nakuona, acha uoga bana. Sikiliza basi. Twende ndani basi.
Eti.
Mnatoka?
Shoga yangu. Kwa tunakutafuta wewe.
Mnatafuta mimi? Eh. Ndio mshanipata tayari.
Vipi hawa? Mbona maneno tuliosikia ni tofauti na jinsi ulivyo shoga yetu?
Tofauti na jinsi nilivyo? Nimekuwa blue au njano? Kwanza maneno gani hayo mlioyasikia na nani aliyowaambia?
Shoga, si huyo Abduli mwenye pua kaa sululu. Eti nendeni mkamwangalie shoga yenu amechanganyikiwa. Hapa unapotuona shoga yangu tupo hai, roho zetu ziko juu.
Hivi mimi huyo Abduli ananitafuta nini mimi huyo Abduli? Eh?
Yeah.
Ananitaka chalooni, si ndo manake?
Ndio.
Amekushindwa wewe sasa hivi ananitaka mimi, si ndo manake?
Ndio.
Mimi nimechanganyikiwa.
Ndio.
Twendeni.
Shoga subiri. Huyo Abduli ajitia mashavu amemshuka kaka kijola cha 6,000. Na kwamba nisimkute kijiweni. Atakoma.
Twendeni, mimi naenda kumsuuza huyu.
Twendeni huko huko nakwambia.
Ananitafuta sana. Sijui mimi nimfanyeje huyu Abduli. Eh?
Tutamchapa mpaka kija kiama kile.
Hivi kwa nini ananifuatilia sana maisha yangu huyu Abduli?
Shoga kimbani yetu nimeanguka shoga yangu hayupo tena.
Chukua twende.
Shoga subiri we. Naenda kwa kumchamba Abduli sije
Twende.
Shoga nisubirieni. Iki hapa.
Hivi huyu KEVI anampenda kweli Leilah? Kwa nini asije akamtolea mahali akaenda kuishi naye huko mjini?
Hela ngumu siku hizi Abduli. Wewe mwenyewe mpenzi wako umeshindwa kumhudumia, kakuacha. Kwa sababu hauna hela. Kila siku utaachwa achwa hivyo hivyo.
Hivi Abduli, wewe unafahamu bei ya mahali? Tena siku hizi wakijua tu una elimu kubwa, hawakuangalii kipato chako. Wanakulopokea tusikia mahali milioni 5, mwisho milioni 4. Yaani kama anafanya biashara za nyanya. Mtu yeye hata hajui kama wewe unaendesha bodaboda.
Sio wenye elimu kubwa tu. Kuna jamaa hapo kijiji fulani hapo. Tena bodaboda mwenzetu amemwambia mahali 1,400,000. Tena hapo bado kuna kanga ya bibi, kuna vitenge, kuna vitu vingine kibao.
Na hapo bado watakwambia wataka kumfanyia send off ili utoe tena hela uwachangie na ufunge harusi ya kifahari.
Hapo hawa mashangazi sijui mama wadogo baba wakubwa wajifanya ving'ang'anizi hawa, alafu vielele utasema wanapenda harusi ya gharama.
Sio hao tu. Hata mademu wenyewe wanazingua. Japokuwa kuna wazazi wengine ving'ang'anizi wanang'ang'ania si tuoe kwa mahali kubwa, yani kama tunanunua magari vile.
Wasalala kinainuka.
Nyo, umejua kosa lako ndio maana unakimbia eh?
Una haya mwanamume mzima nakwambia umpea, unaila kwamba kunuka bila kidonda. Simama mpaka mwanamke.
Na kwanza watu tunaingia huduma. Mwanaume gani unajua hata kuhudumia wewe? Simama.
Alafu Angel tulia nikuoe. Akati 5,000 yenye kuitoa mpaka nikupe. Unapanda kitandani unanuka jasho la bodaboda kabeberu.
Hey, wewe nyewe mnamtolea nani macho?
Basi shoga yangu, watu wenyewe washaondoka tayari.
Nashangaa. Ah, bado bwana, hebu tizame kwanza.
Nakuuliza nyewe.
Ndevu zimekuchambuka utafikiri mchicha bwasi.
Hoya.
Na bado.
Nini? Nini?
Tunaweka gundu hapa.
Gundu leta gundu koga.
Tunaweka gundu nani ana gundu? Nani ana gundu?
Mwenyewe hujakoga.
Nyinyi mnatutaka ni
Nani ana gundu?
Nani atake? Kwa nini? Kwa kitu gani? Wenyewe mjaoga sabuni ya kuogea hamna.
gani? Labda hayo matusi.
Hii aibu kubwa.
Wewe matusi sio kwani uongo?
Umeshaelewa eh? Na ukiona hakimu anakimbia mahakama unajua kesi ngumu hii.
Kwani uongo? Na bado.
Ndio hiyo.
Leteni huko.
Mna matege.
Utajibu.
Leta skrini.
Beka, kwani umenileta huku? Kwani usingenipeleka kwako yaani?
Nikajua hata tutaenda kwako lakini umekuja kunileta huku.
Nimekuleta hapa kwa sababu kule kwangu kuna kero kero kidogo, kelele, majirani na nini. Alafu isitoshe wakikuona na kwele haipendezi. Kwa nimekuleta hapa kwa Amiri. Huko kidogo kumetulia, hakuna shida. Mtu unaweza kukaa uka relax ukafanya kitu.
Hivi Beka, uliweza nini hadi ukaamua kunihudumia?
Nilikufananisha na mtu mwenye haki aliyefungwa mahabusu akiteseka kwa njaa na dhihaka, huku mamlaka zikimtazama bila msaada wowote ule, na mshtaki wake akitokomea kusikojulikana.
Na baada ya kumpatia msaada huyo mahabusu, je, una lengo la kumtumia au?
Hapana, sina lengo hilo, ni msaada tu.
Na kama ni msaada tu, mbona bodaboda yako bado umeacha yale maandishi ya nikikuhudumia lazima nikutumie?
Alafu jana nilitaka nikafuta yale maandishi. Nitakapopeleka abiria mjini nitafuta yale maandishi au nitalitoa kabisa lile filter.
Hapana, mimi nilikuwa nakutania tu. Nikuulize kitu.
Eh.
Endapo kama huyo mahabusu ataamua akupe zawadi, utaipokea?
Ah, wapi? Nitaikata mchana kweupe kabisa.
Haki ya Mungu haya bwana.
Alafu hujui kunipa story kuhusu KEVI?
Story yangu mimi na KEVI ni ndefu. Kwa sijajua wewe labda ungetaka nikupe kipande kipi.
Nataka vipande vyote kwa ufupi, lakini kipande ambacho na mnacho zaidi ni kipande ambacho kitamu ambacho amekupa wewe kikakufanya msubiri mpaka leo hii.
Una moyo wa uvumilivu wewe?
Moyo tu ninao.
Una kifua?
Acha kuzunguka zunguka bana.
Sioni haja ya kukusimulia KEVI jinsi alivyo. Maana kitabia hata mwenyewe pia unamfahamu.
Ni kweli KEVI ni kijana mtaratibu sana, pia ni mstaarabu sana. Matendo yake yanalandana na elimu yake ya chuo kikuu. Mavazi yake ni nadhifu kama ilivyo sura yake. Hivi si ni mlokole yule?
Haswa ni mlokole. Tena kwa upendo alioonyesha kanifanya na mimi moyo wangu ukawa radhi kwake kwa kila kitu, hadi kufikia hatua ya kubadili dini ili tu niwe naye.
Bana. Ikawaje?
Akanipeleka kwa mchungaji wake, nikabatizwa.
Ukabatizwa tena?
Tulia, si ulisema una kifua wewe? Si ulisema una moyo wa uvumilivu wewe? Ili ni trailer tu.
Okay, sawa. Niambie, mimi natulia.
Kwa kuwa nilikuwa nimemaliza tu kidato cha 4 na mimi bado bikra hata sasa. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba hatutofanya kitu chochote wala kukutana kimwili hadi pale tutakapofunga ndoa. Lakini kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa navutiwa navyo sana kutoka kwa KEVI na vilikuwa vinanifurahisha.
Mbali nami, oh baby, umeniachana nani, oh baby, mbona wanifanya mikunguru, uwe kifaranga wajificha, mbele kiza sioni nuru, umenifanya nahangaika, mbona wanifanya mikunguru, uwe kifaranga wajificha, mbele kiza sioni nuru, umenifanya nahangaika. Baby kilomita, umekwenda mbala kilomita, yeah. Nasema kilomita, wewe umekwenda mbala kilomita, yeah.
Hivi unajua KEVI ana kipaji cha uimbaji na uandishi pia. Yeah, ngoja nikusikilizishe wimbo yake.
Anaimba.
Zack Classic.
Dada alijitazama kwa kioo, pembeni ana picha ya Rihanna.
Mama akacheka kuna kitu akasema, mwanangu Bosco utakuja kuwa jitahidi uwe somebody
Yeye kweli unajua.
Ah,
Subiri kwanza.
na kamwe Mola wako usimwache. Ukipata hela watakuja marafiki.
Anaonekana anajua sana kuimba. Kwanza ana sauti nzuri. Sasa kwani shida iko wapi?
Kutokana na uimbaji wake mzuri na kipaji chake na sauti yake kama ulivyomsikia. Hiki mimi ndio kilichopelekea yeye KEVI kubadilika. Kwa hiyo nahisi huko mjini huenda labda akawa na jina kubwa sana.
Kwani wasiwasi wako uko wapi?
KEVI amebadilika sana sasa hivi Beka. KEVI wangu yule wa zamani sio KEVI wa sasa. KEVI amekuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Sio KEVI yule wa zamani ambaye nilienda naye kwa mchungaji.
Kama kuna tatizo lolote wewe niambie basi.
Hebu hata ngoja tu niondoke. Ili niende nikafikirie zawadi ya kumpatia huyo Msamaria aliyeniondoa kwenye njaa, shida na dhihaka pasipokuwa na nia ya kunitumia. Haya, bye bye.
Okay, sawa. Mimi nafikiri ngoja nikusindikize.
Bwana wewe.
Mambo ya Bakari hayo, naona siku hizi unapendeza tu.
Mama nawe mengine ya kupitaga.
Yule ndio level yako. Na kushangaa unamng'ang'ania mtu ambaye hana mpango na wewe.
Yeye ni mama. Hapa KEVI ndo mmiliki halali. Huyo Bakari ni best yangu tu na hana lolote.
Utajilaumu baadaye utakapoona kila sehemu umekosa.
Maneno yako mimi nishayazoea. Yaani hii mboga ingepata na lichuru hapa ingenoga hatari.
Tena umenikumbusha. Hebu nenda dukani kwa kakako kanunue magari, mimi nikachume lichuru tupike mlenda.
Afadhali maana nilikuwa
Oya, Abduli ana kitu chengine cha siri.
Kweli bwana, si unajua tena dei waka.
Leila mambo.
Poa, mambo zenu.
Beka. Anakusalimia Leila.
Afu Abduli acha mambo yako ya kitoto basi. Wewe kila siku unakuwa mtoto tu vipi?
Ndio maana naendelea kusutwa kila siku.
Ila Bakari safi sana. Naona unajitahidi sana kumhudumia mtoto na anapendeza pendeza.
Wapi? Huyu kibarua mgunda tu. Unaenda watoa huduma kibao. Alafu chakula anasubiria watu wengine.
Kwani tatizo liko wapi? Mimi boda langu mwenyewe, wewe kila boda la bosi kila siku napeleka pande. Je, utaweza kumhudumia kweli wewe au ndo ubaili tu?
Sio kama ubaili. Nyinyi tatizo lenu mvijui hivi viumbe. Yaani mnaweza mkavihudumia, alafu wanakuja wanachukua matajiri wanaondoka navyo.
Ila hili ni tatizo. Unajua mwanamke akiwa mchafu mchafu, hakuna mtu yeyote anayemfuata. Wewe unajitahidi sana kumhudumia awe wako. Na mwisho wa siku anapanda daraja, anakupiga chini.
Yeah. Mwanaume lazima ujiamini.
Kwa jinsi unavyopendeza siku hizi dadangu. Basi habari zinazozagaa hapa mtaani ni za kweli.
Habari gani hizo kaka?
Kuwa unatembea na Bakari na jana ulikuwa nyumbani kwake.
Kaka.
Usigune. Wewe mlete tu nyumbani ajitambulishe.
Kaka, hapa KEVI ndo mmiliki halali. Huyo Bakari ni rafiki yangu tu. Na hamna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Haya. Wewe kaza ubongo tu.
Basi ngoja mimi nikuage mwana. Mimi naenda.
Ah, poa.
Ah, bye.
Ah.
Wewe tutakuja kukuchukua twende nyumbani.
Kaka yetu anajua kuchagua, kaka yetu anajua kutunza. Check toto lilivyopendeza hilo.
Toto umekuwa toto, moto unaita
Twende.
Wewe Angel, unampeleka wapi mwanangu?
Shikamoo mama mkwe.
Tumekuja kuchukua jiko letu.
Jiko lenu? Hiyo mahali mmetoa lini na huyo mwanaume ni nani?
Huyo mwanaume ni kaka Bakari.
Bakari ndo kawatuma mje hapa?
Wala hata hajatutuma, tumejiongeza tu.
Tokeni, sitaki kuwaona.
Jamani mama mkwe.
Mnanisikia? Ondokeni.
Asiko yetu.
Shoga yangu.
Utakuja tu shoga yangu.
Na tutakuja kukuchukua.
Ondokeni bwana,
Tuondokeni bwana. Huyu naye tena tukapiga mikoba yetu, tunapiga mwisho mwisho.
Tutakuja, tarudi tu. Tutarudi.
Tuendeni tukamalizia uwanjani.
Nakwambia. Oye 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 oye.
Vipi, kuna sherehe?
Hata tujatoka kwenye sherehe. Tumetoka huko kumchukua mwali wetu.
Mwali upi wewe?
Tumetoka huko kwa Mama Leilah kumchukua Leilah. Ila sasa Mama Leilah katubarasa, yani mnavyoniona hata hamu ya shughuli sina.
Da. Leilah atakuwa amechukia sana.
Atakuwa amechukia? Achukie nini?
Ninyi mtendaje nyumbani kwa kina Leilah wakati mnajua kabisa yule ni mchumba wa mtu? Isitoshe wazazi wa kiume akijua, Leilah mtamweka kwenye hali gani?
Mchumba wa mtu anajua huduma za binti bikra huyo. Mchumba jipu.
Jipu tena sijui kukamuliwa.
Kwanza nashangaa wewe kakangu ndio unayejua kuhudumia mwanamke, wewe ndio unajua kumhudumia Leilah. Huyo mchumba kitu gani? Na kushangaa alivyopoa poa kama vile uji wa mtoto. Yaani mimi ananikera tu kalisi kwa baba huyu amepoa poa.
Unafikiri kwa ujinga anaofanya nani wa kwenda kumtolea mahali?
Sasa nadhani tungefanyaje? Alafu isitoshe mke wangu, wewe mimi najua wewe ni mbabe kwangu. Tena unaninyanyasa sana. Yote hayo mimi nafahamu, lakini ubabe wako pia ndio unaosababisha kila kitu mpaka mtoto anakuwa akai akatulia akawa anaondoka. Kwa hiyo na mimi nataka niwe na maamuzi na mimi kama baba.
Kwa unanifokea?
Nani?
Hapa naongea na nani?
Mimi sinajisemea tu.
Bakari, tuna wasiwasi na nyumba yako.
Mashaka na nyumba yangu mzee Ulanga?
Ndio.
Kuna nini kwani?
Unatembea na mchumba wa watu. Mchumba wa mtu.
Mchumba wa mtu?
Ndio.
Mzee Ulango, una uhakika umemwona mchumba wa mtu anaingia humu ndani?
Bwana, mtu anyimwi neno, ananyimwa ugali. Mimi nina uhakika tu. Ingekuwa mimi sina uhakika tusingekuja hapa.
Mzee,
Usitupotezee muda wetu bwana, kamtoe ndani.
maneno mengi ya nini? Tuingie ndani humo tuone.
Nendeni.
Hakuna mtu.
Eh?
Hakuna mtu.
Usiniambie maneno haya bwana, useme hakuna mtu. Kwa macho yangu mwenyewe nimeona anaingia ndani, anasema alafu nasema hakuna mtu.
Wewe nimetafuta kote huko hamna mtu.
Umemtolea huku. Huku kwanza mtu amemtolea huku. Alafu unasema hamna mtu. Haya basi. Twendeni. Lakini mimi na uhakika kabisa.
Karibuni tena.
Rafiki yangu, jana ndo nini kunitoa mkuku mkuku vile?
Asa unataka tujaze watu pale? Eh?
Yaani kumbe mwenzangu bado unazo na nguvu za kucheka.
Asa unataka nimenunie nani?
Kwa hiyo hivi kimfano nikija kuolewa, utaendelea kucheka na mimi hivi hivi?
Nilikwambia kuwa natenda msaada kwa mahabusu waliosongwa na njaa na dhihaka. Msaada unahitaji malipo.
Najua kaka, moyo wako unaumia sana juu yangu. Na mimi pia naumia.
Haya ninategemea yatatokea. Nilishaandaa moyo wangu kwa ile. Asilia.
Bakari, utanilaumu kwa maamuzi ambayo nitachukua?
Hapana, sitaweza kulaumu kwa chochote kile. Labda nisikaone kaka sura kako kazuri kama katoto vile.
Muone kwanza, muda wote unahisi ni mzaha tu.
Washawasha.
Wewe!
Ah, namtaki mimi, nataka nirudishe nyumbani.
Ah, uende nyumbani wapi?
Naona mambo yameiva sasa. KEVI ameleta barua jana nyumbani, kwa nini hukuwepo?
Mimi leo sistahili kuwepo. Ndio maana nikajiondokea zangu kaenda huko kwa marafiki zangu.
Kuna marafiki wa kike siku hizi eh? Au kwa Bakari?
Ulijuaje?
Wewe mtoto wewe unasemaje?
Kwani mlipokataa kunihudumia na nyie ndo wazazi wangu, KEVI naye pia akakataa kunihudumia. Mlitegemea ni nani atakayenipatia huduma?
Sawa, lakini mwenye mali yake amerudi tayari. Inabidi urudishe moyo wako kwake.
Hilo sijui kaka. Kwa hiyo nini?
Leilah. Leilah. Mtoto amerogwa eh? Kama msubiri mwanaume kwa miaka mingi, leo anakuja kumtolea hela. Haya, ngoja tuone.
Mambo yamekuwa mambo, mwenye chombo chake amerudi.
Kwani kuna nini?
Na kazi ya kibarua mgunta imekwisha.
Oya Abdul, useme hivyo. Mambo huwa yanabadilika badilika ndugu yangu. Ehe.
Yanabadilika badilika. Watu washaenda kupeleka posta sasa hivi wanaoa leo hii hii.
Wewe.
Ah. Mimi naambia nyinyi. Haya mambo mimi yashai kunikuta. Ndio maana kila nikiwaambia nyinyi mnaniona mimi mbaili sana kuvihudumia hivi viumbe.
Unamaanisha Leilah anakaribia kuolewa? Mbona haraka hivi?
Haraka haraka. Wewe si ndio kwa mshauri mwenzako ujinga. Ona sasa hicho mkuta.
Hii haina maana kabisa ya kumhudumia mpenzi wako au mwanamke wako ambaye unatamani aje kuwa mke wako baadaye. Haina maana kabisa.
Unamhudumiaje? Unamhudumiaje mwanamke? Kwani wazazi wake wapo wapi mpaka umhudumie? Mwisho wa siku kija kuachwa kama hivi, Unakuja kutafuta waganga uende kwa mloge. Haya, pole sana. Vipi? Oya. Salimia Leila. Leka. Ushamkuta mtoto wa watu.
Haya mambo sio kuongea hapa Abduli. Ungetoa hata pembeni ungetuambia. Mbona sasa ushamuuzi mwenzako?
Bwana tumwambie ukweli kuliko kumficha. Japo kwa ukweli unauma.
Lazima 2000 nikae ndugu yangu.
Mimi nikupe 2000 wewe.
Asante.
Ah, wapi?
Oh, nitakupa mimi baadaye.
Wate wawane,
Nitakupa baadaye.
Wewe.
Wate uza, uza, uza.
Kevi.
Mwamba.
Oh, barida.
Shwari.
Umeingia juzi tu nimeona umeenda kupeleka barua.
Unajua naendesha mambo kisomi. Kesho naenda kubeba jiko kabisa wanangu.
Mbona faster faster? Kulikoni tena mwanangu?
Kuna mambo naenda kufanya, kwa sitaki kupoteza muda kabisa.
I say, kumbe
uone mtu mwenyewe nilivyompendezesha. Nikimwacha hapa simtaniibia wanangu.
Ah, watakuibia kweli.
Chefu.
Huduma ya kaka yetu, kujitapa ujitape wewe. Hata haya huna.
Lo! Mechi ndo kwanza
inaanza. Tuone nani atakayebeba jiko.
Jamani, tunawasalimia.
Umesikia tunaziki na salamu yako. Chunusi kama vidonda vya tumbo.
Nione kama mpunga kisesi.
Kama salamu mali kataliisho uko wenu.
Haya bwana, tutaona nani mbabe kati ya mchumba wa mtoto bikra na mtoa huduma mtoto bikra. Ao. Ah, wataketa kunisikiliza. Wewe, ndio kutana nao kidogo. Atakuchamba ufe.
Asante. Asante. Mambo yanaendaje?
Mbona unaonekana kama umechoka?
Hapana, ni uchovu wa safari tu.
Haya.
Leila. Sikuwahi kutegemea hata siku moja kama utakuja kunisubiri na kuwa mwema kwa wazazi wangu mpaka leo hii. Leila, mbona kimya?
Mama.
Be.
Vyombo hivi.
Asante mwanangu.
Haya basi ngoja mimi niende.
Haya, nashukuru.
Haya, nguo yako hiyo.
Asante. Wasalimie nyumbani.
Haya, Haya mama.
karibu tena.
Nasikia minong'ono mingi sana mtaani.
Kuhusu nini?
Kwa wewe unatembea na Bakari?
Hayo Ni maneno tu, na hana ukweli wowote.
Maneno wapi? Nywele pamoja na nguo vyote kununulia yeye, afu nasema minong'ono.
Baba usinichanganye. Wewe umeshavurugwa na wanawake zako huko mjini, unataka uje unichanganye na mimi? Tena uniache.
Wewe usinipandishie sauti, nitakuzaba vibao.
Baba, shikamoo.
Baba, jambo. Shikamoo.
Ah, kiasi naomba kutakia jioni njema.
Poa.
Habari zako baba?
Salama.
Habari mama?
Salama.
Habari shangazi?
Njema.
Habari kaka?
Sawa.
Mimi kama mnavyojua mimi naitwa Mzee Ulanga. Nakuja hapa juzi nikiwa kama mshenga
Ndio.
wa kuleta posa hapa
Karibu.
kwa ajili ya binti yangu.
Karibu sana.
Karibuni sana wageni wetu.
Asante.
Mimi hapa ni babake mdogo Leilah.
Ndio.
Lakini nitasimama hapa kama babake mdogo, babake mzazi.
Sawa.
Kwa karibuni sana.
Asante sana.
Hiyo ni gharama za mahali.
Ndio.
Na vitu vingine.
Sawa.
Ndio.
Asante. Baba.
Naam.
Mchanganyiko tumeusoma.
Ndio.
Na tumeuelewa vizuri kabisa. Lakini kutokana na hali ya maisha sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Hela ina mtanda. Tunaomba tupunguzie kwenye mahali baba. Hapa tulichokuwa nacho mkononi tuna 1,200,000.
Mzee Ulanga.
Baba.
Sawa sawa. Tutachukua hiyo hiyo.
Ndio.
Lakini mwenye jukumu ya kuchukua ni mwenyewe binti Leilah.
Asante.
Shangazi, kamlete Leilah.
Sawa.
Nafikiri ndio huyo mlengo mwenyewe. Naweza tukaendelea.
Leilah mwanangu, hii posa imeletwa. Sisi kama mashahidi hapa, kwa hiyo tunataka kujua tuipokee.
Wewe si mchumbako?
Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Nakataa hii spirit, nakataa hii roho. Hii ni aibu kubwa sana. Nakuwaje? Esther, kwani nini tatizo mwanangu? Wewe ni mwanangu wa kiroho.
Mchungaji?
Ndio.
Unataka kuniambia huyu ndo Esther?
Ndio. KEVI alimleta kanisani.
Esther?
Anakuwaje Esther bila mimi kujua babake?
Unapompa Mungu maisha, huwa haijalishi nani anajua. Kwa sababu Mungu anakutana na mtu kiroho. Kwa hiyo Esther alikuja na mchumba wake Kevin, nikaomba nao.
Nyinyi mnajua?
Hapana, mimi sijui.
Leilah, ya kweli haya?
Kwanza naomba kuuliza.
Ndio.
Mwenye jukumu la kumhudumia mchumba wake ni nani? Binti mwenyewe, wazazi wake, au mwanaume mwingine kutoka nje?
Ah! Huu mwiko kabisa kabisa.
Esther, nisikilize kidogo kwa makini. Kwa nini unauliza haya leo? Ingali unajua kwamba mimi kama mchungaji na wewe tumekuwa tukikaa mara kwa mara. Kwa nini unauliza haya? Muogope Mungu.
Mimi kuna mwanaume mwingine anayenihudumia tofauti na KEVI.
Kwa nini umeruhusu hilo? My God. Si sawa kabisa.
Kabla ya kuweka uchumba na KEVI, tulikubaliana kuwa hatutakutana kimwili mpaka pale tutakapofunga ndoa.
Ndipo mkao wa chumba?
Ndio.
Sasa hapo tatizo liko wapi?
Kuna wakati KEVI alipata pesa baada ya kwenda huko mjini, lakini hakuweza kunihudumia. Nilimuomba nihudumie, aliniambia ya kuwa mwenye jukumu la kunihudumia ni wazazi wangu.
KEVI huyu huyu Kevin. Kevin, umemwacha wapi Kristo? Ni maneno ya kumwambia kweli mchumba. Nimekufundisha kwa miaka yote 6. Huyu huyu Kevin. Hivi kweli mama mchungaji akisikia haya, kanisa likisikia haya, si aibu mbele za Mungu na madhabahu? Tisha sana.
Na mbaya zaidi, nilimfumania akifanya uzinifu zaidi ya mara 3. Akiwa na wanawake tofauti tofauti akifanya
uzinifu. Ushindwe katika jina la Yesu. Hivi Kevin, hii mambo inakuwaje? Mbona naona kama kizunguzungu? Inakuwaje? Wewe ni mtoto wa madhabahuni. Wewe ni mpiga vyombo. Heshima yako iko jimbo zima. Wanakufahamu. Kweli nitaficha wapi aibu yangu mimi kama mchungaji? Kevin.
Fumanizi zote za mwanzo nilivumilia, ila ya mwisho ndio iliyonivunja moyo kabisa. Miezi 7 iliyopita nilienda mjini kumsalimia ba mdogo. Siku ile nilitaka nipite kwanza kwa KEVI ndipo niende kwa ba mdogo kesho yake. Nilipofika kwa KEVI,
Joy. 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 We Joy. Joy.
Mbishi wa nini? Yaani wewe KEVI umezidi. Unajua mimi sasa hivi nashindwa kuelewa. Kila nikwambia nakuja kwako unaletea vipingamizi kwa sababu gani kwani?
Sikiza nikwambie. Kwani wewe unapokuja kwangu ukinipigia simu kuna tatizo?
KEVI, una mwanamke?
Sina mwanamke, ni wewe ndiye naye.
Kwa nini unaniambia mimi nije kwako mpaka nikwambie hivi jamani, hayo ni mapenzi gani lakini?
Kwa sababu unaweza kutupa nauli zako bure za bodaboda kuja nyumbani afu sinikute, utajisikiaje?
Basi hamna shida, ni bora nije nisikukuta lakini najua nimekuja. Yaani mimi sasa hivi sitokuja kwako eti nipige simu, sitopiga cha simu, sitotuma cha message. Yaani mimi sasa hivi siku yote mimi nakuja pale.
Natambua nipo karibuni kusafiri. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wewe unapiga simu ukija.
Aya, kusafiri tena.
Piga simu ukija. Kwani ukinipigia simu kuna tatizo gani?
Kwa nini nipige simu?
Si ujue kama nipo au nikiwa nipo na kazi nakwambia nipo na kazi. Nikiwa nipo free nakwambia njoo.
KEVI, unacheza na akili yangu eh?
Sikia, tatizo nini? Nikupiga simu.
Yaani sasa hivi sitopiga cha simu wa nini? Yaani siku yoyote, dakika yoyote nakuja kwako bila taarifa. Nimechoka na mambo yako.
Usifanye hivyo, nipigie simu tafadhali.
Na mimi nikaondoka, lakini KEVI hakunijua.
Ah! KEVI, umesubutu kuishi na binti yangu, kufanya naye uzinifu. KEVI, hii ni mbaya mno.
Samahani baba mchungaji.
Inakuwaje?
Naomba nisamehe baba mchungaji.
Kwa kweli huu chumba ni batili. Yaani kumbe shetani yuko kila mahali. Imekuwaje mpaka unaingia kwa nyumba ya mpako wa mafuta mtumishi? Huku ni kuto kujipenda, ni kujichimbia kaburi mwenyewe.
Nisamehe baba mchungaji.
Mwanangu KEVI, yaani unaweza kunizalilisha. Hii mambo sitaki kabisa. Usiwe kwenye vikao kama hivi. Sisi ni watu wa Mungu, tunaelekea mbinguni. Inakuwaje?
Kwa maneno uliyoandika kule kwenye bodaboda yako, sitaki hata pipi kutoka kwako. Alafu unakumbuka nilikwambia kuwa mahabusu wako nitakupa zawadi nzuri sana. Unalikumbuka?
Nakumbuka Leila.
Naomba tuoane kama ulivyokusudia siku za mwanzo.
Wewe tayari umeshasahau maneno ya kwenye bodaboda yangu niliandika kwamba nikikuhudumia
Lazima nikutumie. Wewe. Ila na mbinu nataka nikupe ambayo itatufanya mimi na wewe tuwe pamoja.
Mbinu?
Yeah.
Oh.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu mgeni, naomba ukanichumie ua zuri. Lile pale. Unaliona halijachanua.
Hilo tu usijali. Yaani hata ingekuwa kule, hata ingekuwa kule ningeendelea kwa sababu zuri liko hapa.
Lile pale au lile ndo nataka. Sasa nenda ukaniletee.
Nitaenda, usijali.
Ah, sitaki.
Sitaki.
Haya, nenda basi kalete.
Haya. Amili, vipi? Tayari umeshaandaa? Ah, basi sawa, nashukuru. Mimi mwenyewe nasubiri wazee waje hapa kunichukua ili twende tukachukue jiko hilo. Mm. Okay, poa basi. Mida tutakutana. Ah, poa.
Ndani fanya hili lililotuleta.
Wewe una hata sofa.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Naam. Bakari bin kuhudumia.
Rebeka.
Umekubali kumuoa Leilah binti Hamisi kwa mahari mlokubaliana mbele ya mashahidi wawili?
Naam, nakubali kumuoa Leilah binti Hamisi kwa mahali tuliyokubaliana na mahali na mashahidi tu wawili.
Mbele ya mashahidi wawili.
Mbele ya mashahidi wawili.
Bakari bin kuhudumia.
Rebeka.
Umekubali kumuoa Leilah binti Hamisi kwa mahari mlokubaliana mbele ya mashahidi wawili?
Nakubali kumuoa Leilah binti Hamisi kwa mahali tuliyokubaliana na mbele ya mashahidi wawili.
Nimekuoza.
Nimeoa.
Nimekuoza.
Nimeoa.
Nimekuoza.
Nimeoa.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Ee Mwenyezi Mungu na utujalie kwenye hii ndoa ni watu wenye kupendana, wasigombane, wapate watoto wenye neema.
Amin. Amin. Amin.
Amin. Ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.